Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu na darasa zetu, lakini nitoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao mnafuatilia darasa zetu. Fajazakumullahu khair fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi hapa duniani na kesho akhira. Lakini pia na wale wote ambao wamesubscribe na wale ambao bado hatuja subscribe, basi tuweze kusubscribe ili tuendelee pia kupata fawaida hizi. Wote kwa ujumla, fajazakumullahu khaira, Allah awalipe hapa duniani na afanye iwe ni malipo yenu katika mizani zenu siku ya Kiyama. Allahumma amin. Hadhihi alkalima tuftaftah kulla bab min abwabi alkhairi warizqi kana mughallaqatun lak. Neno hili ukilisema linafungua kila mlango uliokuwa umefungwa kwako, mlango wa khairi na riziki, milango ya riziki, milango ya khairi iliyokuwa imefungwa kwako wewe itafunguka tu baada ya kulisema hili neno kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neno gani hilo? Neno lenyewe linasema radhitu ya rabbi bima kasamtahu li. Radhitu ya rabbi bima kasamtahu li. Neno hili utalisoma saba marat, mara saba. Utakuwa unalisoma mara saba, fi sabah wal masaa. Utalisoma hili neno asubuhi na jioni, kila siku asubuhi jioni lisome hilo. Kwa sababu ya nini? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma, anasema inna Allaha yabtali abidahu bima atahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa ana kanuni ya kumpa mitihani, ya kumtahini mja wake pale anapompatia, kama ni mali, kama ni nini, kama ni cheo, basi kama ni riziki kadhalika, Allah anamtahini mja wake kwa kile alichompa. Mtume akasema faman radhiya, yule atakayeridhika, bima qasama Allahu lahu, kwa kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni kidogo, basi Allah Mtume sawa sawa anasema barakallahu fihi wa wasa, Mwenyezi Mungu anambariki mtu huyo na anamuongezea katika kile alichompa. Kama ni riziki utaongezewa na Allah ataleta baraka. Kama ni cheo utaongezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta baraka. Mtume pia akasema mwisho wa hadithi hii, waman lam yarda, na yule ambaye hatoridhika na kile ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yubarik fihi, hatobarikiwa katika hicho kitu alichopewa na Allah Tabaraka wa Ta'ala, bimaana kitakuwa hakuna baraka. Na ukikosa baraka, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, katika kila kitu chochote kile kikikosa baraka, basi kitu hicho kinakuwa hakina maana, kitu hicho hakitaongezeka, hakitasonga mbele, bali kitakuwa na matatizo makubwa. Sasa kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii alisema hivi, basi wewe omba dua hii, kile kile ulichopewa na Allah jalla jalalu, riziki zako, kazi zako, kama ni cheo, kama ni nini, omba dua hii kila siku asubuhi na jioni. Radhitu ya rabbi bima kasamtahu li, nimeridhika ewe Mola wangu kwa kile ulichonipatia. Basi hapa kwa neno hili Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukufungulia baraka, atakwenda kukuongezea, fungua milango yote ambayo ilikuwa imefungwa kwako. Utaona mambo yanakwenda kweli kweli kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni mujarrab. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tuichukue hii na tuifanyie kazi lakini pia tusisahau kushare na wengine wapate fawaida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wakati mwingine tunakosa kuongezewa riziki na Allah jalla jalalu kwa kuwa hatuna shukurani na haturidhiki.
Haturidhiki na hatuna shukurani kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana wakati mwingine riziki zinakuwa ngumu, milango inafungwa kwa sababu hatuna shukurani na haturidhiki na kile hata kama ni kichache tulichopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo neno hili lina siri kubwa. Unaposema radhitu ya rabbi bima kasamtahu li, nimeridhika ewe Mola wangu kwa kile ulichonipatia, basi hapo unafungua milango ya kheri na baraka kwa Allah jalla jalalu. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.